Yeah. Umaskini na utajiri, they both begin with you and they both end with I. So the beginning and the end ya umaskini na utajiri na depend with you and I. We are the small axe yenye cut down the big tree. Victory. I have a dream that one day Harambee Stars itabeba World Cup na yenye ilifanyika Egypt itakuwa ni mystery. I have a dream that one day tuta raise men, wenye wata raise men, men wenye watakuwa not only wana spend on women, but watakuwa na kusave na kuinvest on women pia. Akili ni nywele, so kama unaweza invest on her saloon, utashindwa vipi kulipia her course? Of course, kama anataka a look smart, she should also be book smart. Kota lipia her braid, spend on her brains pia. I have a dream that one day tutakuwa na too much faith na confidence on our school candidates, hawatahitaji kufanya exam wakichungwa na gun. I have a dream that one day watu wa bucha watakuwa the real stakeholders. See, I have a dream that one day nitakuwa na biceps. Biceps zimeletwa not only kuinua machuma kwa gym, but kuinua dreams. Shot fired. I'm so tired. Zile white collar zenye waliahidi bado ziko, but kwa shingo ya kukuru. The rich also cry, but so far ni sonko moja nimesikia kipiga nduru. You see, Jaguar iko na starehe, but starehe hatuna Jaguar. Na kama iko ni moja, ni kama ina ngataa, sio na time ya election. Wamama wajawazito ndio na first priority kupiga kura, na ni hao ndio wenye wanakufa kwa maternity due to lack of facility. Mademu wa campus wanadedi. RIP Sharon, RIP Masikeino. Apart from ule gavana wa Migori, kuna mwingine mwenye natu oh bado. You see, tulipata new currency but change haiko bado. You see, makanisa ama Kenya tuko blessed na corruption juu 10% waga inaenda kwa kanisa, na badala pastor kusema rudisha mali umetoa, anasema zidisha mali imetoka. You see, no offense, but kanisa ziko na fence sababu wanaogopa watu wataiba imani ama wataiba imani. Na mapasta wenye wanataka magari na magari za kifahari ni kama wako juu ya maombi though. Kama wanataka magari, mbona wanaitisha harambee na si maombi though? You see, hawana imani na imani zetu. Ama vile walisema mwaka itaisha kama hujaendesha, walimaanisha diarrhea. A minute of silence. Silence. Politician akinyamaza ameshiba, akiongea amenyimwa vitu za free wifi. Hoteli ziko na free wifi na si free food. Uko kwa hoteli unashare pictures zenye watu wana starve na si chakula. Mjinga wewe. Mngetulea kwanza, hatuwezi shiba na thoughts and prayer. Zile mbegu tulipanda kanisani tungepanda Turkana, zingelisha wengine pengine. Wacha nianze nikiquote Patrice Lumumba. Tuko kwa nchi yenye na power hawana idea, wale wenye na idea hawana power. Walisema security begins with you. No, security doesn't begin with you. What begins with you ni ufisadi, ubinafsi, ukabila, uwizi wa mali ya umma, uongo. You see, unaweza kill the king but not the prophecy. You see, ni mimi na wewe tunaweza bring change kwa hii country. Happy New Year.